TiwaSavage naye alizungumza sana kuhusiana na mahitaji yake ndani ya mahusiano. Akasema yeye yuko single lakini anahisi kwamba pengine vigezo vyake viko juu sana katika mahitaji yake kwa mwanaume. TiwaSavage ni mwimbaji wa Nigeria kama ulikuwa haujui. Sawa? Because yeye akaanza na sio kwambia private jet, ndege binafsi ya kuruka, yani ndege.
Hivi ni vigezo ambavyo anataka kwa mwanaume ambaye atakuwepo naye.
Yes, ambaye atakuwa tayari kumuoa yeye.
Kwa ndoa ya pili inakuwa hii.
Anatafuta mwanaume ambaye ana ndege. Umepata? Yeye anasema bado natafuta mahusiano na sijapata bado, nafikiri ni kwa sababu ya vigezo ninavyovitaka, kwa sababu nataka kuwa na mtu mwenye ndege binafsi, private jet, mwenye boti, na boti nazungumzia jamaa mtumbwi
Yacht.
Au kwa kibongo yacht.
Hiyo.
Sawa? Ni yote lakini yacht, sawa? Awe na boti na asiwe na changamoto zingine zozote za wanawake wengine. Kwa hivyo Yes.
Yaani asiwe cheater. Asiwe asicheat.
Asiwe mtu wa kurukaruka. Asiwe popo. Sawa? Asema huenda ndio kwa sababu bado sijapata mwanaume. Sasa tunauliza wapenzi unavyoishi nchi tofauti, because kwenye kutafuta maisha, kwenye kusoma na kadhalika, si ndio? Huu ni mali na vitu vya kifahari vinavyowafanya waendelee kupendana.
Hiyo kupembana iko fresh pia.
Sio kama mtu wa Pemba. Eti watu wa Pemba hawapendani, wanapembana. That's a good one, eh?
Kwa hiyo you feel like a genius now, right?
Sana. Eti hao. Wallahi sisi hapa tunapembana sana.
Ndio unaendelea?
Bado.
Hivi ukoje?
Hatarushiwa kitu. Anyway, sawa.
Anytime.
Ni kwa sifa jamani, ni kwa sifa tu, ni kwa sifa. Kwani tutaniani jamani? Tanzania hii.